Na nimeweka kiapo moyoni mwangu, nitamlinda Daktari Samia Suluhu Hassan kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Na sitamlinda kwa sababu amenipa uenezi. Ninamlinda kwa sababu Mungu alinionyesha kabla ya yeye hajawa makamu wa rais. Na nilitamka kwenye bunge la katiba, mama huyu ikimpendeza Mungu anafaa kwa kiongozi wa kwanza mwanamke mkubwa katika taifa letu. Nikisema leo mnasema kasala kenaka kinilwe chewe ha kaleo mpatu. Nilisema 2014, 2015 Daktari John Pombe Magufuli akamteua kwa mgombea mwenza. Nililia kwa furaha kuona Mungu anatimiza kile nilichokitamani bila kujua yuko pamoja na mimi. Na wala sikujua atakuja kuwa rais. Lakini kwenye ratiba ya Mungu alimpanga atakuwa rais wa nchi. Mama yule hajawahi kugombana na mtu. Mama yule hajawahi kuchukua fomu ya umakamu. Mama yule hajawahi kuchukua fomu ya urais. Lakini Mungu na malaika walimchukulia fomu. Na dalili moja ya mtu aliyeletwa na Mungu ni upatanisho. Ukiona kuna kiongozi mahala uwepo wake watu wanagombana kila siku, nzogo gamboshi ubawoje bana mala hena akine he nampele chako kolola. Lakini ukimwona mtu amepata uongozi na kuingia kwake anawaita njooni nyinyi tusemezane, nipate kujua shida zenu, nami niko tayari, hauwezi kupata mwingine zaidi aliyeteuliwa na Mungu. Hana mtu wa kugombana naye, ana kisasi na mtu, analiunganisha taifa na kuleta maendeleo. Na mimi niwaambieni Wanasimiyu na watu wote, walipita pita watu hapa wakasema anatugombanisha. Sikilizeni, ni vijanja tu. Wajanja wajanja wapo. Kwani wewe haujawahi kumuona mtu anaenda kujitambulisha mahala, mimi fulani nafahamia naye, afa anaonyesha na picha yako, kumbe hata umjui, ulipiga naye tu picha kwenye ziara, alafu anavuta na hela, jambo lako nitamfikishia. Kwani hawapo hao watu? Inawezekana hata kwenye safari yangu ninao. Ukipiga mkwala kule wanazungua, bana sikiliza bana, jamaa nitaongea naye, mkuu hana shida. Wewe weka mambo sawa hapa kidogo, tukikaa naye kule. Chama kishamwelekeza Waziri Bashe, na si tu yeye, watendaji wakiwemo wakurugenzi. Mnafahamu Daktari Samia, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, katoa pikipiki kwa watendaji wa kilimo katika ngazi zote nchi nzima. Katoa vifaa maalum vya kupima udongo nchi nzima. Katoa na iPad. Tunawataka mwawezeshe mafuta hawa wataalamu wa kilimo waende mashambani, waende kwenye kata, wakapime udongo, wamshauri mwananchi kilimo gani bora kwa udongo wake. Daktari Samia amekusudia kufanya mapinduzi ya kweli. Ndugu zanguni, rais wetu, kuna takriban ya bilioni 300 kwenye sekta ya kilimo zinatumika kwa ajili ya pembejeo, mbolea na mbegu, na zaidi ya bilioni 200 zinatumika kwa ajili ya kazi kuhakikisha tunalima kilimo cha kisasa. Niwaombe na niwasihi, na kwenye kanda hii nimepewa taarifa, Daktari Samia katafuta bilioni 1 dola Anakuja kuimwaga huku. Tuingie kwenye kilimo cha irrigation. Ndugu zanguni, huku uchumi upo. Naomba mnisikilize. Tanzania hii ni tajiri mno. Tukiacha kumsumbua rais wetu, tukaunganisha nguvu, akawa na utulivu, mwanamama anayo nia njema ya kulivusha taifa letu. We kesho anatoa boti za kisasa. Hapa amesimama mwenyekiti na mkuu wetu wa mkoa. Huu mkoa umeshapokea zaidi ya trilioni 1. Nilikuwa Shinyanga pale wamepokea fedha zaidi ya trilioni 2. Ihela jenejo toyo tutina jo. Akamayo kale choba kwa ajili ya abana bakwe. Sisi ni jukumu letu kuongeza kasi ya maendeleo. Lakini na mwisho nataka niwasikilize. Na kila nakoenda kupewa utemi mvua inanyesha. Sasa ya iye mecha kibana mala. Safi. Na male jomba yogone. Ndugu zangu, la mwisho kwangu. Ningeweza kusema mengi sana, lakini nataka niseme mambo mawili ya mwisho. La kwanza, tumwamini na tumuombee Daktari Samia. La pili, kama kuna changamoto ni ya kwetu sisi wasaidizi wake. Halafu okabona kahabi ulukopandika ushakuona maskini akipata? Kuna watu wengine waliopewa kazi kwenye ofisi za umma, kila jibu wanaowapeni msiamini kama ndio jibu na msimamo wa rais wetu. Mengine ni yao. Kezoyo nakoboje. Wewe mlinzi wa ofisi ile ya halmashauri ya hapa anafahamiana na Rais Samia, lakini wewe kasanga hoili hakuna, usiingie huku. Bebe numba yako hii. Kabiza kana kishimpe kete kale kene kale kakaya. Osanga nonshala kati nako kwa wakati, lakini kametuna. Wewe unaenda wapi? Wako watu ni huruka zao, wanakuwa na roho mbaya tu. Lakini wako watu wengine kwenye utumishi huu ni wala rushwa. Walianza kuiba mboga nyumbani wakiwa watoto, mpaka wameingia kwenye ofisi za umma, wizi wameuzoea. Wengine mwa mnawaangalia hata kwenye vidole, unaweza kukuta vidole vyenyewe vimeshakuwa vyeusi. Kashina na bamayo bantola kamakala bale yakong'ocha. Twibido twing'wana. Ukasanga kaina tai ya kilolo yomba kale. Kwani hapo unaweza kurekebisha mambo? Twibido twing'wana tole hoili. Sasa hao watu wasitumike kuwa ndo taswira ya serikali ya CCM. Leo tunapoanza kuingia kwenye mkoa mwingine wa 11, kote nilikopita nimetangaza kiama chao. Tutawashughulikia kweli kweli. Ako tuli banamhala, alafu tulagile na banamhala bali hoili, bamalaga kuyomba. Imihayo yabo bateshosho nelese landekaga. Wazee wameshatamka, ardhi imeandika na mbingu imefanya nini? Nitawanyoosha. Na nikisema nitawanyoosha, msifikiri nitachukua muda mrefu. Hapa hapa tunaanza nao. Kama wako hapa Bariadi, tolima la hena hatu.
Bariadi oye!